Za kitaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, mishe za kitaa, yani na sanaa. Vijana tumechila, tuna kazi, tuna njaa, hatujui kesho, bora twende depo, kiunoni beto, daraja bovu leo, magogoni kesho. Mishe za kitaa, za kitaa, tumechili, tuna kazi, tuna njaa. Mishe za kitaa, tumechila, tuna kazi, tuna njaa, yani mishe za kitaa, za kitaa.
Mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa dhiki na njaa.
Unajua asubuhi sasa mapema tena mimi kwanza natoka kwenye machofu machofu, lakini nataka nielekee sehemu nikapumzike vizuri, ninywe angalau supu. Muda huo. Kwa hiyo wewe nimeacha nielekee kwenye mishemishe zangu na yote.
Kwa unakwenda wapi?
Sasa hivi nataka
Naenda kwa Tolu.
oya mke wa mtu yule, mimi sitaki balaa. Sitaki balaa hata kidogo. Mimi subiri zangu pale nikacheze cheze game kidogo, ni enjoy sasa hivi. Ila kuna mtoto nataka nikupe. Mtoto mkali. Ana shepu mweupe.
Piga namba zake.
Uge namba zake? Tamaa. Acha tamaa Muda.
Piga namba zake babu.
Tamaa.
Mtoto anamfikia hata shuu. Kwa uzuri.
Hey, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Unanukia marashi.
Mtoto wa sheha mwenyewe.
Ndo mie mtoto mwenye pesa zangu, mtoto wa sheha mwanzo kuwa tajiri bilionea.
Lakini leo umependeza.
Ah, ndo kawaida yangu. Mimi nazaliwa tu hospitali, madokta akasema mtoto atakuwa handsome boy, ndo mie hapa
We. Tena nikwambie, yani usheha ni kama urais. Yaani hivyo una hicho kikofia chako, yani kama wale watu wa Uarabuni wale.
Uarabuni wapi? Mimi kule ndo kwetu, kule ndo nyumbani.
Na kirangi chako hicho basi yani mule mule yani.
We mtoto unanichanganya kwa kunisifia tu kwanza, kamata hii. Mambo hayo.
Huachi we, mtoto wa sheha mzima 2000.
We tulia hapa, kisima cha pesa. Kamata pesa hii. 400 ngapi? Hii 10,000. Hiyo tunasema ni 10,000. Hiyo kwa ajili yako. Sasa nyingine nitakutumia. Mambo ya dini kwa sababu kule ndo.
We. Kwa hiyo utanitumia eh? Basi sawa.
Mimi pesa nyumbani nimezilalia.
Basi sawa, mimi namba yako ninayo. Baadaye nitakuwa nakupigia, nitakuwa nakumbusha kumbusha au vipi?
Sawa, usisahau.
Sahau nitakupigia.
Haya haya.
Mtoto wa sheha huyo.
Sasa nipenda huyu.
Tena nakuomba kukupa tekea tu. Swala kusimama na demu wangu njiani sitaki. Naomba ufahamu kwa yule ni demu wa mtu na mtu wa mtu. Heshimu mapenzi ya watu.
Kwanza wewe unanizuia we nani? Mimi naweza nikazuiwa na msafara wa rais, wewe unakuja kukaa mbele yangu we nani?
Wewe unasimama na demu wangu kama nani?
Mimi ndo handsome boy.
Maswala kwanza pia kumpa demu wangu pesa unanidharau mimi. Wewe unanichukuliaje kwanza?
Wewe unanionaje na mie?
Wewe unanichukuliaje mimi? Kwamba mimi siwezi kumhudumia?
Nisikilize nikwambie.
We lazima, we huna pesa ya kumpa demu wako, ndo maana mimi natoa pesa. We pesa ziko nyumbani tu zimota majani zimelaliana.
Wewe hizo pesa unazitolea wapi? Pesa za wananchi unaenda kuhonga watoto wa watu?
Ah, we kijana mimi hunijui.
Wewe mwenyewe unijui.
Nitakuhamisha mtaa, nitakuhamisha mtaa huu.
Nakwambia vipi sasa wewe kama mtoto wa shehe, mimi ndo mbunge mwenyewe hapa.
Hey.
Unaweza kumhamisha mbunge?
Utafanya kesi hapa, nitaenda kukufunga Colombia.
Mimi magereza yote unataja mimi nishakaa.
Gereza gani wewe?
Sawa? Sio Colombia, sio Argentina, sio wapi. Mimi kote nishakaa, hunitishi. Sawa?
Ndevu tu kama miiba.
Hunitishi wewe tu kama unavyojua, lakini nakwambia vipi?
Ah.
Achana na demu wangu.
Demu wako hakutaki.
Achana na demu wangu.
Hakutaki.
Kujishobokesha, kutoa pesa, kumuhonga sitaki.
Ah. Wewe wajionaje kwani?
Wewe mimi sina kuona hapa. Mimi sina kuona hapa.
Unaona hapo? Ngoja, ngoja na mimi mpande.
Nitakupasa.
Si hapa nakuona na mie.
Kwa unaona vipi yani?
Si hapa nakuona.
Piga basi kama unaweza.
Ah.
Piga basi.
Niangalie hili. Kutoka huko ni ziba tu.
Nitakupasua. Wewe endelea, tutaharibiana hapa mtaani mzee.
Tena wewe kijana una bahati we. Subiri ngoja, ngoja nikunje nsuli.
Mimi nina bahati.
Maana uone nini?
Kunja hapo tuone yaliyojificha madogo madogo hayo.
Uone nini? We hakutaki.
Kiangalie hicho kizee.
We hujui kuvaa kwanza mwangalie. Si hata umevaje kama unavuka mto.
Nenda huko.
Wewe anapenda maheza.
Sasa anavuka mto mimi au wewe?
Ah, nenda huko bana wewe, usishughulishe bana.
Pandisha basi tena hapo. Tuoneshe ulivyojificha hivyo.
Mtamchukua.
Mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa,
Sasa Mudi, mimi sitaki nikuache kwenye issue hizi kwa sababu najua huna mishe nyingine. Hujasoma ndugu yangu. Mambo yako wewe umepiga division 4 umeanguka. Mimi mwenzako nimetoboa form 6, nimesoma mpaka diploma za nini hizo masuala ya kisayansi sayansi.
Haya.
Hydraulic acid classification, masuala ya kizazi nini, alimentary canal
Sasa wewe ndugu yangu Karimu, hebu niambie kama kweli wewe umesoma, niambie wewe umesoma. Wewe umesoma division ngapi? Form 5, form 6.
division 2.
Division 2? Wapi? Sasa hamna division. Nimekutaga umeingia, hakuna division. Division ni matokeo ambayo ukifika form 4 ukipata au form 5 ndio unapata division 4. Sasa umesomea nini? Alikuwa unaambia umesoma, alikuwa unaambia ni combination gani? Huna ulichokisoma.
Sasa nakwambia RGB.
Sasa
Umeona sasa?
muongo. Huna kitu mwanangu, wewe huna kitu. Sasa sikiliza, mimi ndo kontao. Yaani mimi ndo mishi. Ndio maana katika mishi. Alafu mimi sasa niko vizuri pia kwenye dini. Yaani sehemu zote. Kama yeye tukipiga isho kinizulumu, haki ya Mungu na kusomea kurjuani. Unajua kurjuani wewe?
Mimi nakusomea Rukia.
Mimi nakupiga kurjuani. Hapo ndo utajua hoya.
Nakupiga Rukia.
Hoya baadaye. Hoya baadaye.
Ila hujasoma ndo mama nywele yako makubwa. Ndo maana huna akili. Mimi nimesoma nini ile? Nini? Ah. Nimesoma RGB.
mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa, dhiki na njaa.
Ah, anatania mimi wakuja kunichanganya changanya tu. Ala. Odi. We mwanamke matatizo wewe. We mwanamke matatizo. Toka huko ndani. Toka, mimi nimekujia ugomvi tu. Yaani hapa handsome boy nimekutana na matatizo. Sijai kukutana na mwanamke mkorofi kama huyu. Mwanamke ananihonga. Sina pesa hata kutia kwenye kibubu. Ala, halafu kumbe vile mimi nishaeka malengo, nishakodi maholi, nishakodi majumba chungu nzima. We mwanamke, toka huko nakwambia, na sijui kama alidangi alipo na mwanaume huko ndani. We mwanamke maluni we. Hey, mwanamke mwembamba hivyo utasema kama nini sijui. Odi odi odi. We mwanamke nasikia sauti tu ya mijana we. Sijui kama hajajaza humu. Ala. Sitaki, nimekwambia sitaki, sitaki.
Hebu sasa subiri, kwani Makame vipi subiri?
We unanifuata nini? Ah, unanifuata nini?
Yaani hebu subiri. Mbona hivyo wewe huku unakuwa kama sio mtu mzima?
Ah, zungumza kitu gani nikusikilize kwanza, zungumza.
Makame, sasa tatizo wewe hutaki kuelewa. Mimi nishakuelewesha, unakufanya kama mtoto mdogo, hem kuwa kama mtu mzima.
Ah, mtu mzima mimi nina ndevu za chuma. Haya.
Makame, mimi nishakuelewesha. Yule mtu mie sio mtu wangu, mie simtaki na kutaka wewe.
Unanitaka mie vipi? Unanitaka mie vipi wakati umenichanganya na mpira ule, mpira chakacha ule, unakuja kunichanganya mimi?
Tatizo wewe Makame, sio kuelewa. Mie yule ni ex. Ex wangu ananing'ang'ania tu, mimi simtaki, ananing'ang'ania tu.
Ah. Handsome boy kama mimi. Hebu kawe ulifikirie, mimi nilikuwa nina malengo ya kukutafutia kazi Ikulu, ukapige pasi au kadeki, kushaipoteza ajira.
Ah, basi pole.
Ah, acha usiniguse, usiniguse.
Makame, basi na wewe, hemu nielewe na wewe mbishi.
Ni kweli gani? Wewe ni kuja tu jitu mbele yangu limenizuia hivi. Mimi nazuiliwa na msafara wa rais. Yeye linakuja mbele, yani mimi hata zilele bado kidogo tu nilitilie sumu ya panya.
Ah. Kwa kuzuia eh. Pole, pole.
Hebu usiniguse mie. Wewe unadhani hapa nita nini?
Hapa nitakupembejea. Mimi sikupembejei nakwambia. Na sasa hivi natafuta bachelor, wanawake mabachelor, sio nyinyi mnaonihangaisha.
Sasa si ndo kama mimi sina mtu na mimi niko peke yangu, ndio maana nakutaka wewe.
Sasa nisikilize. Mimi nilijua uko peke yako, kumbe mko grupu zima.
Makame, sasa grupu vipi Makame?
Una kikundi cha walima mchicha. Mimi naondoka.
We Makame, we magrupu yako WhatsApp bana, njoo Makame.
Siji. Na upati mwanaume handsome boy kama mimi, mtoto wa mjini, ala, nywele mbaya kama ufagio.
Mambo.
Poa.
Niambie.
Kwambie nini?
Mbona niangalia hivyo?
Nakusikiliza.
Tu nimekuja kukusikiliza kuhusu ile hela aliyokuambia.
Hela. Si una watu wa kukupa hela mtaani? Si una watu wa kukupa hela mtaani?
Ndio, mtu akunipa hela ni naye ni wewe.
Ah, ukiachana na mimi, kuna mwingine ambaye anakupa hela. Nafurahisha eh?
Kwa umeniona? Sasa wewe kushughulishwa na kile, yani yule ndo anakushughulisha wewe, ndio umekuja kumbe umevimba, kumbe umeniona pale.
Yes. Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Mete. Unasimama na mtu ambaye haeleweki, mlugha lugha mtaani. Ha?
Wewe naye bana, hebu achana naye mambo yeye na wewe lile la kukugusa kweli.
Usiniguse kwa vipi wakati wewe ni mtu wangu mimi?
Lakini si unajua kama nakupenda.
Hakuna upendo namna hiyo.
Hebu nisikilize.
Upendo unachanganyisha mimi na mzee yule. Huo ni upendo?
Sikiliza, mimi siwezi kukuunganisha na yule bana. Sasa wewe hebu ukiniangalia mimi naweza kuwa na mtu kama yule? Hapo kwanza unatakiwa mwenyewe ujiulize. Yaani kuna watu wengine sio wa kuonea wivu kabisa. Yaani wakoza kama yule. Yule namuonea wivu nini yule? Mtu wenyewe mimi ananifika hapa. Mimi pale natengeneza tu connection. Yaani zile si unajua hapa mtaani hapa. Yes, sijui ni sheha. Nini sheha na yule mtoto wake.
Ah, kwa hiyo mimi sikutimizia mahitaji yako, si ndio?
Bana, hebu ache hizo basi.
Ndo maana yake connection, sheha. Maana yake kuna vitu ambavyo kwangu mimi unavikosa, kwake unavipata.
Hebu tulia. Hebu tulia. Mimi sina kupenda. Mimi nakupenda. Wewe wasiwasi wako ni? Cheka basi.
Unalazimisha au sio?
Nakulazimisha nini? Nimekuzoea hivyo. Cheka bana, mimi sitaki wewe ukasirike hivyo. Yaani kijitu kile ndo kinakuwa, yaani kuna watu wanatakiwa wakuonea wivu, so yule bana.
Sasa mimi nione wivu, wewe ni mtu wangu. Sasa nakuona na mtu mwingine tena nisione wivu.
Sawa, ya baba ndo yameisha. Yameisha.
Kwa hiyo huna mpango naye.
Kwa nini mimi yule?
Haya bwana, ushaniweza.
Afadhali hata umefurahi.
Nenda huko. Hivyo basi tu kwa sababu
Wewe. Hey, Buna. Dogo. Oya Bunaiza. Vipi?
Freshi.
Umesikia wapi?
Ishu zako nawe ngumu bana nawe.
Sasa mwisho ngumu vipi yani? Kivipi yani? Mbona sijakuelewa?
Yaani nilikuwa shamseti yani. Sema yule bwanangu naye kaja kazingua. Kaja pale katuona sijui akamfuata akaenda sijui kumwambia nini, basi kaja pale kanipayukia.
Mimi kila siku nakwambia mshikaji wangu. Yule bwana yule atatufelisha. Sasa angalia mambo yenyewe ndo kama haya sasa.
Huko kwenye mapenzi kutusingiliane. Kwa sababu wewe mwenyewe sio kama ndio una maishu, kishu chako kimoja kile umekuja umepata shilingi 30,000 ndio issue yote ile. Wewe bwanangu mwenyewe anaweza kunipa mimi zaidi ya 30,000. Kwa usijione yani ndio wa maana kwamba eti ndio nimekosa na yule pale mimi naweza kumseti bana.
Kila siku nakwambia, wewe mwenyewe ndio umeniambia unaweza mishemishe. Ushanifahamu? Ukumbuke kama sisi mzee wetu anaumwa yule pale. Alafu watoto tuko hao kama macho unajua. Tupige mishe ile pale. Mimi nimeshakwambia yule mtoto wa sheha. Umfanye fanye umbimbe bimbe umbimbe bimbe aingie kwenye 18 atupe manyaraka nyaraka yale. Tuyana muhuri muhuri wa sheha, at least mtu tukimpiga tunampiga kiakili. Sasa hivi dunia imeendelea, umeenda kuendekeza mapenzi.
Oya bro.
Bro, oya nitamseti alafu nitakwambia au vipi?
Oi, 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 hapo mwenyewe vipi?
Hapo wenyewe shega, toto kauta, toto kauta, toto kauta, toto kauta. Oya, wanangu mimi nimo humu, sema
Umecheza kiwaki wewe.
hapana, mimi mwana hip hop sasa.
Ah.
Huku nakaa.
Eh?
Sasa unajua mimi na wewe Mudisule sasa tushakuwa professional.
Mhm.
Sasa hapo muhimu sisi tupate zile stakabadhi zile muhimu, ushahidi wa mambo ya masheha na wajumbe.
Eh.
Na kwanza vipi kuhusu nani mdogo wako Buna?
Hebu naina mtoto bwege kweli yule. Yaani sina mdogo wangu ambaye ni bwege kama yule.
Vipi tena huko?
Kwa sababu mimi nishampanga, oya, we Makame yule pale. Mbimbe bimbe. Yaani mfanye pale wewe mdegeshe degeshe nini hata muogeshe muogeshe. Yule atupatie zile stakabadhi za sheha, sababu sisi tunachotaka ni ile muhuri wa sheha. Ile jibwana lake limeenda kaenda kuwaona, kaenda kupakazia mambo yote yameharibika tu.
Oya, mimi nilijua, si ndio lile bwana lake Toli? Oya, nitakuja nimpige ngumi moja tu nimrushe kama muhindo wa kusini, anazingua yule. Mimi simkubali, yani afe. Oya, mtilie sumu yule.
Ule lazima nimtilie sumu hapana.
Kwa sababu mimi nataka mipango ikae vizuri. Tengeza stakabadhi nzuri, tupate vitu vya sheha vile vyenyewe bwana sheha. Alafu yule mdogo wake huyu nani huyu mwanawe. Mwanawe nani sheha yule Makame.
Jununi yule.
Yule kidogo mapepe anapenda penda wanawake. Sasa yule akilainika lainika yule akizoea, sisi amdoe baba yake sheha kalala, apige muhuri kwenye mikataba yetu ya uongo, tuende kule tukatuweke nini mihuri ya sheha ya kweli ili tupenye. Tunampiga mtu hata 100,000. Tunajidai tunatengeza pasipoti, hatutengezi pasipoti, tunampiga mtu 200,000 pasipoti ya fasta, alafu atupokee simu G. Na mtu akajifanya oh le le le, naambia wewe usalama mkubwa mimi, akinitizama saa ya ngozi, kiatu cha ngozi, mkanda wa ngozi, ndevu natoa hizi, ataogopa mtu, ataona hii.
Hiyo nini?
Unaona? Hadi simu naogopa huko. Halo. Ha? Polisi?
Mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa dhiki na njaa,
Mishe za kitaa, za kitaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, mishe za kitaa, yani na sanaa. Vijana tumechila, tuna kazi, tuna njaa, hatujui kesho, bora twende depo, kiunoni beto, daraja bovu leo, magogoni kesho. Mishe za kitaa, za kitaa, tumechili, tuna kazi, tuna njaa. Mishe za kitaa, tumechila, tuna kazi, tuna njaa, yani mishe za kitaa, za kitaa.
mishe za kitaa zimezua balaa,